Hello, karibu katika channel yetu ya BAMUJOSI TV. Katika somo la leo tunaenda kuonyesha mbinu ya kutibu kuku mwenye mafua makali na mafua hayo yaliyosababisha uvimbe kama unavyomuona huyo kuku. Mara nyingi watu wengi wanashindwa kutibu tatizo hili la uvimbe ambao umesababishwa na mafua makali kwa kuku. Katika somo la leo tunaenda kuonyesha mbinu ambayo tumeitumia kutibu mafua makali, lakini pia katika kutibu uvimbe ambao umesababishwa na mafua makali. Cha kwanza, andaa dawa ya aloe vera juice ambayo kama unavyoona hapo, hiyo ni juice ya aloe vera ambayo tumeikamua kutokana na majani ya mti wa aloe vera. Baada ya kupata aloe vera juice, mimina kiwango cha mils 10 kwa ajili ya matibabu ya kuku wako. Lakini pia ongeza gramu 1 ya dawa ya OTC 50, weka kiwango hicho kwenye dawa hiyo. Lakini pia unatakiwa uchanganye mchanganyiko huo uweze kukolea vizuri, uchanganyikane na hiyo dawa ya aloe vera juice. Na mwishoni tutaenda tuchanganye tupate dawa ambayo kwa jumla inaitwa aloe vera syrup kama tulivyoonyesha katika somo lililopita katika channel hii ya BAMUJOSI TV. Baada ya kuchanganya vizuri mchanganyiko huo wa aloe vera juice pamoja na OTC 50, ongeza gramu 1 ya dawa ya Terodox kwenye mchanganyiko huo, kisha uweze kuchanganya vizuri mchanganyiko huo wa dawa hizo tatu. Lakini pia unatakiwa utafute vitamin ili uweze kuongeza kwenye mchanganyiko huo. Hiyo vitamin ina kazi pia ya kuongeza kinga ndani ya mwili wa kuku ambaye ni mgonjwa. Changanya vizuri mchanganyiko huo ili dawa iweze kukolea vizuri. Changanya kabisa, hakikisha kwamba hizo dawa za unga ambazo ni Terodox pamoja na OTC 50 na vitamin iliyoongeza vimechanganyikana vizuri na aloe vera juice, na kwa pamoja sasa tutakuwa tumepata dawa ya aloe vera syrup. Namna hii ya kutengeneza dawa hii ya aloe vera syrup katika video ya leo ni tofauti na video tuliyoitoa huko nyuma, na hii ni kwa sababu ya utafiti pamoja na majaribio tunayokuwa tukiyafanya kila siku katika kutibu magonjwa ya kuku. Baada ya kupata dawa hiyo, sasa chukua kuku wako ambaye ni mgonjwa, anza kumfanyia matibabu. Na hapa anza kwanza kutibu uvimbe. Lakini dawa ya kutibu uvimbe ni tofauti, hatujaionyesha. Tumeonyesha dawa ya aloe vera syrup kwa ajili ya kutibu mafua kwa kuku, na hii kazi ya kutoa huo uvimbe ni kazi ya dawa nyingine. Lakini cha kwanza kabisa, safisha huo uvimbe kwa kutumia maji ya vuguvugu ambayo ndani yake kuna mmea wa mnyonyo. Tafuta majani ya mmea wa mnyonyo yaweke mle kwenye maji, lakini pia weka chumvi na uyachemshe yawe ya uvuguvugu, ndio utakayotumia kumsafishia huyo kuku huo uvimbe. Lakini pia utoe uchafu wote ambao umo kwenye jicho. Kwenye jicho hilo lililofumba huwa kuna uvimbe ambao ndio unasababisha, huwa kuna uchafu mweupe ambao ndio unasababisha jicho kuvimba kama unavyoona. Kwa hiyo hakikisha jicho umelisafisha. Baada ya hapo umpe dawa sasa, kama ulivyoona kwenye video hapo, tumempatia dawa hiyo aloe vera syrup kwa ajili ya kwenda kutibu bakteria waliomo ndani ya kuku. Mpatie aloe vera syrup hiyo na aweze kupona mafua. Lakini hata kama akipona mafua bado uvimbe utaendelea kuwepo. Shughuli ya kutibu mafua ni nyingine na shughuli ya kutibu uvimbe ni nyingine. Unaweza pia ukamwekea dawa kidogo kwenye jicho, dawa hiyo ya aloe vera syrup kwa ajili ya kwenda kutibu uvimbe au bakteria uliomo kwenye jicho. Lakini unatakiwa sasa, baada ya kumpa hiyo aloe vera syrup kwa ajili ya kutibu uvimbe, kwa ajili ya kutibu mafua, dawa hii pia inatumika kutibu mafua. Bakteria wote wanaosababisha mafua wanaenda kuuawa na kuku atapona mafua. Lakini pia aloe vera juice inaenda kumpa kinga imara hiyo dawa ya aloe vera syrup.
Lakini sasa turudi kwenye kesi ya kutibu uvimbe. Kwenye kesi ya kutibu uvimbe, kama nilivyokuambia hapo awali, unatakiwa uandae maji ya vuguvugu. Hayo maji ya vuguvugu ndani yake kuna mchanganyiko wa mmea wa mnyonyo pamoja na chumvi. Hayo maji sasa, baada ya kuyaandaa, safisha uchafu wote mweupe ambao upo kwenye uvimbe wa jicho la kuku wako. Baada ya kutoa uchafu wote huo, kisha sasa msafishie kwa kutumia maji hayo yenye mchanganyiko wa mnyonyo pamoja na chumvi. Baada ya kusafisha na maji hayo, tafuta sasa dawa inayoitwa PPF. Dawa hii inapatikana katika pharmacy nyingi. Tafuta PPF na uisage. Baada ya kuisaga vizuri, upate unga unga wake, na huo unga sasa nenda ukamiminie kiwango kidogo kwenye jicho ambalo limevimba. Kazi ya hii dawa ni kwenda kukausha maji yote ambayo yamo kwenye jicho, na hayo maji yanasababisha jicho kuwa limevimba na unamfanya kuku awe amefumba jicho muda wote, na hivyo hali hii itasababisha kuku kuwa na upofu. Kwa hiyo kazi ya dawa hii ya PPF ni kwenda kutibu madonda donda yaliyomo kwenye jicho na kukausha maji yote. Mwisho wa siku ule uvimbe utaisha, lakini pia mafua yatakuwa yamepona kwa kutumia dawa ile ya aloe vera syrup. Baada ya kufanya zoezi hilo, unatakiwa ufanye zoezi hilo kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7, na mwisho utaona kuku amepona kabisa. Kuku wetu huyu amepona kabisa, na uvimbe uliouona mwanzoni sasa hivi umeisha, na tumempa dawa ndani ya siku 3. Matibabu bado yanaendelea, lakini kuku alishapona kabisa na bado hatua ndogo sana kuweza kupona. Lakini pia baada ya kwenye jicho, kwenye ule uvimbe wa kwenye jicho, baada ya kumfanyia matibabu yote hayo, kusafisha uchafu, lakini pia kumwekea dawa ya PPF, unatakiwa utafute mafuta kidogo kwa ajili ya kumpaka sehemu ya jicho ili jicho lilainike, awe anafumbua. Na unaweza ukakuta kuku amevimba macho yote mawili. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ili kumwokoa ni kutafuta chakula umlishe na kisha umtibu ili asife na njaa.